Deogratias Munishi Dida si jina geni katika masikio ya Watanzania wengi, pengine hata nje ya Tanzania, kwa sababu huyu ni miongoni mwa wanamichezo maarufu zaidi, akicheza katika nafasi ya goalkeeper, akikipiga katika vilabu mbalimbali ikiwemo Simba, Yanga pamoja na Azam, huku pia aliwahi kuwa goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania. Hii leo ni habari njema kwa Waislamu wote kwa sababu Dida amesilimu na kuwa Muislamu na kwa hivi sasa ataitwa Yunus. Je, nini ambacho kimempelekea goalkeeper huyu mahiri kuweza kusilimu?
Nilikuwa nimejinyima haki, sasa naitafuta haki.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo nimekuja kusilimu, kujumuika na Waislamu wenzangu, nikishakuwa nimesilimu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Unaweza
Kumfuata Mwenyezi Mungu, Waislamu tunasema inna lau maswabirina, kila mwenye kusubiri yupo karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nikitaka niwe karibu na Mwenyezi Mungu lazima niwe na subira na nimfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio nitapata Mwenyezi Mungu.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo nimeona niwe karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili niweze kuwa karibu na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Inshallah nipo tayari kwa hilo na sikulazimishwa na mtu aina yoyote, ni kutoka moyoni mwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo niko tayari shekhe kuweza kusilimu.
Sababu zilizokupimake naona mpaka vipande vipande sasa hivi unavyo na nini? Sababu iliyokuvutia wewe kupenda Uislamu ni
Kwanza kuiamini dini ya Kiislamu, dini ambayo iliyonyooka.
Allahu Akbar.
Tangia naanza kuifahamu dini ya Kiislamu sijawahi kuona maandishi yanaweza kubadilishwa
Allahu Akbar.
tangia enzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa na mimi pia niseme ninaweza kuiamini, na ninaona Waislamu wengi wanaishi kwa amani, kwa upendo na kwa jitihada kubwa za kuweza kushirikiana namna moja kwenda nyingine. Kwa na mimi nimeona nichague kuwa ni sehemu ambayo ni nzuri na yenye amani katika maisha yangu yote.
Mashaallah. Kwa ufupi mimi namjua huyu vizuri kwa sababu ni kweli tumekulia pamoja mtaa wa Sokota. Mimi nilikuwa naishi mtaa wa Sokota na yeye mwenyewe vile vile hapo kuna kipindi anaishi Molem, wale vijana wa Temeke wanajua Molem ni wapi. Tangia mdogo, kwa hiyo namfahamu. Alinifuata jana nyumbani, akaniambia bwana mimi na moja mbili tatu, nikamhoji, nikaridhika, nikawa basi karibu msikitini. Na alichonifurahisha akaambia anataka kila mtu ajue, sio siri. Ili mtu bwana Dida awe Muislamu ahitaji atoe ng'ombe au atoe mpunga au atoe mpunga leo. Hilo alimo kwenye Uislamu. Sijui mpaka upeleke kwenye mto ukadidimizwe kwenye maji, hayo sasa hatuna. Unatakiwa ukiri kwa moyo na utamke kwa ulimi. Kwisha. Sema ashhadu
Ashhadu an
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola
apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, hajazaa, hajazaliwa na wala hana mfano.
isipokuwa Mungu mmoja tu, hajazaa, hajazaliwa na wala hana mfano. Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mungu na ni mtume wa mwisho.
Na ninakiri kwa moyo na ninatamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mungu na ni mtume wa mwisho.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Isa ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Isa ambaye ni Yesu si Mungu na wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
Tayari Sheikh. Takbir. Hapa bwana Dida rasmi ni Muislamu. Sasa bila shaka wewe umefanya research mpaka umetolea mpaka aya hapa, inna Allah ma'aswabirina, au sio jamani? Jina gani la Uislamu unalolipenda rasmi leo tukuite?
Ostaz Yunus.
Takbir. Ostaz Yunus, takbir.
Dida unatisha na ustazi tayari. Unatisha. Unatisha. Takbir. Jamani, huyu sasa hivi kwanza leo ni ndugu yetu, habari zisambae au tufiche fiche kidogo?
Zisambae.
Kutoka hapa katika msikiti wa Ihsan Veterinary, mimi ni Khalid Omar kwa niaba ya timu nzima ya Kishki TV. Endelea kutazama Kishki TV, hakika sisi ni nuru ya dini yako.
Kishki TV, nuru ya dini yako.